Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Jambo, ni furaha kubwa kuwa nanyi tena wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Fizi Empire Television. Karibu sana katika taarifa yetu ya habari. Tunatumai mko salama na tayari kupokea matukio muhimu tuliyowaandalia siku hii. Leo tuna habari motomoto na za kusisimua ambazo zitakujulisha yote yanayojiri ndani na nje ya mipaka yetu. Endelea kuwa nasi ili usipitwe na chochote. Pitie pointi kwa pointi ili kuielewa vizuri. Moja, uongo, Kamanyola haikuanguka. Hii ni kauli muhimu sana. Ina maana kwamba kuna taarifa zinazosambaa kuwa Kamanyola imeanguka, lakini taarifa hizo ni za uongo. Hii ni habari njema kwa wale wanaofuatilia hali ya eneo hilo, kwani inamaanisha kuwa eneo hilo halijathibitiwa na adui, labda M23 au makundi mengine yanayopigana. Ni muhimu kupuuza uvumi na kutegemea taarifa rasmi na za kuaminika. Mbili, wanajeshi wa Burundi Wazalendo wanakaa barabara ya Ngomo hadi Nyangezi. Hii inaeleza kuhusu uwepo wa vikosi vya usalama katika eneo hilo. Wanajeshi wa Burundi mstari wa hii inamaanisha kuwa wanajeshi kutoka nchi jirani ya Burundi wapo katika eneo hilo. Burundi imekuwa ikishirikiana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika kukabiliana na makundi yenye silaha. Uwepo wao unathibitisha ushirikiano huo. Wazalendo hawa ni wanamgambo wa ndani, mara nyingi wakirejelewa kama Maimai au makundi mengine yanayojitambulisha kama Wazalendo. Hawa ni makundi ya kujilinda ambayo yanashirikiana na jeshi la serikali FARDC kupambana na makundi ya waasi na maadui wengine. Barabara ya Ngomo hadi Nyangezi, hii ni njia inayotumiwa na wanajeshi hao. Kutajwa kwa barabara hii kunaweza kusaidia kuelewa zaidi eneo hasa ambalo wanajeshi hao wanapatikana na kulinda. Ni eneo linaloanzia Ngomo na kuishia Nyangezi au linalopitia maeneo hayo. Kwa kifupi, pointi hii inatueleza kuwa kuna uwepo wa pamoja wa wanajeshi wa Burundi na wanamgambo wa Wazalendo wanaoshika doria au wamewekwa katika barabara inayounganisha Ngomo na Nyangezi. Tatu, raia wa Rwanda wanatumia mitandao ya kijamii kueneza taarifa za uongo na kuzua hofu miongoni mwa raia na wanajeshi kwa kuwafanya waamini kuwa hawana ufanisi katika kupambana na adui. Hii ni tuhuma nzito. Inadai kuwa raia wa Rwanda wanafanya kampeni ya kupotosha habari kupitia mitandao ya kijamii. Madhumuni ya kampeni hii ni mstari wa kueneza taarifa za uongo. Hii ni pamoja na kusambaza habari zisizo sahihi, uvumi na propaganda. Kuzua hofu miongoni mwa raia. Taarifa za uongo zinaweza kuogopesha raia, kuwafanya wahisi wa salama na kuleta taharuki. Kuzua hofu miongoni mwa wanajeshi. Kampeni hii inalenga pia wanajeshi kwa kujaribu kuwashusha morali na kuwafanya waamini kuwa hawana uwezo wa kupambana na adui. Hii ni mbinu ya kisaikolojia ya kivita, kujaribu kudhoofisha upande pinzani kwa kueneza propaganda. Ni muhimu sana kuwa makini na taarifa tunazozipata kutoka mitandaoni, hasa katika kipindi cha migogoro. Mara nyingi, pande zinazopigana hutumia mitandao ya kijamii kueneza propaganda zao. Nne, narudia, Kamanyola bado haijaanguka hadi sasa. Hii ni kurudia na kusisitiza pointi ya kwanza. Inathibitisha tena kuwa taarifa za kuanguka kwa Kamanyola ni za uongo na kwamba hadi wakati ripoti hii inatolewa, Kamanyola bado haijaanguka. Hii inatoa uhakika zaidi kuhusu hali halisi. Tano, video hii haitokani na M23 bali ni ya askari wa Burundi wanaorejea kutoka Nyangezi kwenda Uvira. Hii inazungumzia video fulani ambayo imekuwa ikisambaa. Inaeleza kuwa video haitokani na M23. Kuna uwezekano video hiyo ilidaiwa kuwa ni ya wapiganaji wa M23, lakini taarifa hii inakanusha. Ni ya askari wa Burundi. Inafafanua kuwa video hiyo ni ya kweli, lakini inawaonyesha wanajeshi wa Burundi wanarejea kutoka Nyangezi kwenda Uvira. Inatoa muktadha zaidi kwamba wanajeshi hao walikuwa wakirudi kutoka Nyangezi kuelekea Uvira. Hii inaweza kueleza sababu ya uwepo wao katika video hiyo na kuondoa mkanganyiko. Hii ni muhimu kwa sababu inasaidia kurekebisha taarifa potofu kuhusu asili ya video hiyo. Kuelewa chanzo halisi cha video ni muhimu ili kuielewa vizuri muktadha wa matukio. Sita, idadi ya watu ilichanganya jeshi la Burundi na M23. Hii sentensi ni fupi lakini ina maana kubwa. Inaashiria kuwa idadi ya watu mstari wa hii inaweza kurejelea raia, wakazi wa eneo hilo au watu wengine ambao hawahusiki moja kwa moja na mapigano. Ilichanganya jeshi la Burundi na M23.
Uwepo wa watu hawa umezua mkanganyiko au changamoto kwa pande zote mbili zinazopigana, jeshi la Burundi na kundi la M23. Mkanganyiko huu unaweza kuwa wa aina mbalimbali. Kuzorotesha operesheni za kijeshi. Uwepo wa raia unaweza kuzuia jeshi la Burundi kufanya operesheni zao kwa uhuru, kwani wanapaswa kuwa makini ili wasiwaumize raia. Vilevile, M23 wanaweza kutumia raia kama ngao au kujificha miongoni mwao, kusababisha utambulisho usio sahihi. Katika mazingira ya msongamano wa watu, inaweza kuwa vigumu kutofautisha wapiganaji na raia, na hii inaweza kusababisha makosa ya kijeshi au mashambulizi kwa bahati mbaya dhidi ya raia. Kuleta hali ya sintofahamu. Uwepo wa watu wengi katika eneo la mapigano unaweza kuongeza hali ya kuchanganyikiwa na sintofahamu kwa pande zote. Pointi hii inaonyesha changamoto za ziada ambazo vikosi vya usalama na makundi ya waasi wanakabiliana nazo katika mazingira yenye watu wengi. Saba. Hadi sasa Kamanyola iko chini ya Wazalendo FARDC. Hii ni taarifa muhimu sana ya mwisho. Inathibitisha kwa mara nyingine tena hali ya Kamanyola. Hadi sasa inaashiria kuwa hadi wakati huu hali ni hii. Kamanyola iko chini ya Wazalendo FARDC. Inasema wazi kuwa Kamanyola inathibitiwa na Wazalendo ambao ni wanamgambo wa kujilinda wa ndani na jeshi la serikali la DR CFARDC Forces Armes de la R PUBLIQUE Democratique du Congo. Hii inamaanisha kuwa serikali na washirika wao wa ndani wanadhibiti eneo hilo na sio M23 au kundi lingine la adui. Hii inatoa uhakika na kumaliza kabisa uvumi kuhusu kuanguka kwa Kamanyola mikononi mwa maadui. Nane, operesheni ya kujilinda ya Mai Mai. Hii ni sentensi ya mwisho ambayo inataja operesheni ya kujilinda ya Mai Mai. Mai Mai ni jina lingine linalotumika sana kwa makundi ya wanamgambo wa kujilinda nchini DRC ambayo mara nyingi hujulikana pia kama Wazalendo. Kutajwa kwa operesheni yao ya kujilinda kunaweza kuashiria wao ndio wanaongoza mapambano. Inaweza kuwa wao ndio wamekuwa mstari wa mbele katika operesheni ya kujilinda huko Kamanyola. Wanafanya operesheni maalum, inaweza kuwa wanatekeleza operesheni maalum ya kujilinda katika eneo hilo, labda kwa kushirikiana na FARDC au kwa kujitegemea. Kutambua mchango wao. Kuitaja operesheni yao ni njia ya kutambua mchango wao katika kulinda eneo la Kamanyola. Kwa ujumla, ripoti hii inatoa picha ya hali ilivyo Kamanyola, inakanusha uvumi wa kuanguka kwake, inathibitisha udhibiti wa eneo hilo na vikosi vya Wazalendo FARDC na inazungumza. Asante kwa kuendelea kufuatilia Fizi Empire Television. Tunafurahi kwamba unaendelea kutazama chaneli yetu kwa habari na burudani za kuaminika. Fizi Empire Television ndiyo chaneli yako ya kuaminika kwa habari na burudani zenye ukweli na uhakika.